Mr. Kimotho.
That's why tulijitolea kupeana free advice.
Apart from the 50 plus we hear Kenyans.
Yes, it is a free advice, free of charge, tax free, na hata hatuna shida nayo. That's why now unajua sasa ukipeana free advice unapeana yote. Unajua wengine wakilipwa wanapeana kidogo kidogo ndio a remain pale. Akipeana yote si watachukua, watamwambia kazi yako kwanza tuna juu sasa ushawaambia kila kitu. So that's why pengine wanapeana advice kidogo kidogo ndio wakae pale kwa mshahara. Si na mie tunapeana free yote bila hata kufanya nini.
Together with the Kenyan citizens, right?
Yes. Na hata ukiangalia maoni hata kule social media na kila kitu, utaangalia vile Wakenya hata baada ya kucomplain, at least siku hizi niona Kenyans wamejaribu sana. Wana complain but pale chini wanapeana suggestion. So I would wish that the government ingekuwa inaangalia
Wow. After complaining, there is a suggestion.
msikasirike sana. Unajua unaona government inakasirika sana, inasahau kusoma pale chini. Pale chini 90% of Kenyans wanapeana solution just for free.
Kuna solution.
Yes. So hii kitu wangefaa in fact it's just to encourage people kuregister SHA. Wangekuwa mwambia haina shida, but hii cover yetu ina cover kila kitu. So hapo ndio utaweza kucapture na itasaidia sana hata that is the target ambao wako nayo ya kuregister watu na ikuwe pale.
And this tells us pia hiyo part ya health, hii mambo ya kutegemea, we need to be an independent country, Mr. Kimotho.
Yes.
Hii issue inatoka because of being independent to other countries.
Yes. Yes.
No.
Unajua surprisingly there was somewhere I was yesterday and kulikuwa na guest kutoka Korea.
Korea.
Yes.
Wow.
And mmoja akasema during Kenyatta's time Kenya tulikopesha Korea pesa.
What a miracle. Do you think that would happen right now?
Me, I was shocked. Okay, I'm yet to verify the information, but ni yeye mwenyewe alisema. So it tells you that we have that capability. So amerudi now to our nation, na sasa huyu mwenye anakuja sasa ni kama kitu kuu, sababu sasa hiyo time venye kulikuwa. So amerudi now to this nation ili kuweza kuleta some of the project kwa sababu tuliofanya nini? Tuliwasaidia.
Wow.
This nation imekuwa ikisaidia other nations kama Tanzania, Uganda, South Sudan, hata pia Congo wamekuwa wakikuja huku and so many other nations.
Tanzania, yeah.
Kwa nini tusiportray that potential just from within us? Tuweze sasa kuweza sisi wenyewe tusaidike na pia tuweze kusaidia wale wengine. So we have the capability of helping ourselves.
We do, Mr. Kimotho. Actually, no, this starts from the leadership. Hizi ni vitu zenye wanafaa kuangalia.
And it's very simple kwa sababu ukumbuka gazeti ilikuwa inatuonyesha kama that is the Bunge Towers ilitumia 9.9 billion.
9.9 billion na bado sasa hivi are complaining
SHA ina generate 900 million daily.
daily.
Haya, that is now that is e-Citizen. Nayo sijui ina generate something trillions yearly.
Trillions.
So hiyo pesa yote ikicombiniwa, na unajua kwa hiyo pesa hatujahesabu fuel levy, hatujahesabu licenses zile za county, hatujahesabu any other levy ambayo inalipwa na so many other companies ambazo ziko pale, hatuja include levy ya importation ya kule Mombasa na kule kwingine, zile cargo zinakuja na Kenya Airways hatujaweka.
Hiyo pesa inaenda wapi? Na inaongezeka na fuel itaongezeka. Yeah.
So ukicombine hiyo pesa yote, we have enough resources to help ourselves.
Hiyo pesa yote. Yes, we do, Mr. Kimotho.
Yes.
Kuna KICC huwa inaleta pesa sijui yearly.
Yeah, by the way, pia hata nayo niliona, I think na walikuwa na target ya, I don't know, 700 million na inaleta 300 million.
Unaona?
It's a good hiyo ni pesa mzuri.
We have tourism in our country.
But yeah, the world based nini nini, tuko na so many tourist attractions zenye ziko pale.
Yes.
So tuko na enough.
But now, let's say basi corruption takes over basi.
And that's why we say that the mechanism ambayo tuko nayo ya collect is one of the best. But the mechanism ya kutumia hizo pesa zinatumia collect, hiyo ndio shida.
Kutumia hizo pesa.
We are doing so much, tunafanya, tuko na effort mingi kuwaga tax collect.
In collecting.
Hiyo tuko sawa. Hiyo hata in fact tunafaa turetiwe one of the best. One of the best. Lakini kwa kuutilize hapo ndio kuna shida.
Yeah, but you know this now inaangukia the leaders because ni wao wako interested.